A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Naam, tunaendelea na mwendelezo wetu wa darsa yetu ya kitabu hiki cha Bidāyatul Hidaya, kitabu kilichoandikwa na mwanawachuoni al-Imam al-Ghazali rahimahullah, na bado tupo katika kipengele cha adabu dukhuli almasjid. Tulikuwa tukisoma orodha ya dua ambazo mtu anatakiwa baada ya kushasali sunna zile za rakaa mbili za kabla ya sala ya alfajiri, kuna dua ametakiwa awe anaziomba ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anaziomba. Kwa hiyo tuko katika orodha hizo za dua. Tunaondoka leo kwenye dua ambayo Mtume alikuwa akiomba akisema, Allahumma hadha ad-du'a, Allahumma ij'alna hadina muhtadin ghayra dallina wala mudillin harban li'a'daik silman liawliyaik nuhibbu bihubbika an-nas wa nuadi bi'adawatik man khalafaka min khalqik. Akimaanisha Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ij'alna, tujalie sisi, hadina, ni wenye kuongoka. Katika dua ambayo mtu anatakiwa muombe Mungu amjalie ni katika watu ambao walioongoka, kwa sababu katika dunia mapote yako mawili, kuna mapote ya watu walioongoka na kuna pote la watu waliopotea. Sasa mtu anatakiwa dua hii awe anamuomba Allah amjalie yeye awe katika pote au kundi la watu ambao walioongoka. Kwa Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ij'alna, tujalie sisi, hadina, ni wenye kuongoka, tena muhtadina, ni wenye kuwaongoza watu. Maana yake tuwe sisi tumeongoka, lakini hapo hapo tuwe ni asbabu ya watu wengine kuongoka. Kwa mtu hawezi kumuongoza mwingine ikiwa yeye mwenyewe kwanza hakuongozeka. Kwa hiyo kwanza aombe aongozeke yeye, alafu pia amuombe Mungu iwe ni asbabu ya watu wengine naye waongoke kupitia yeye, iwe kwa kumuona namna anavyoishi au wakati anapozungumza na watu, kuwaelekeza mazuri na kuwakataza mabaya, ule ulimi wake uwe ni asbabu ya watu wengine kuongozeka. Kwa Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ij'alna, tujalie sisi, hadina, ni wenye kuongoka, lakini pia muhtadina, ni wenye kuwaongoza watu wengine. Ghaira dhalina, si wenye kupotea. Situjalie tukawa katika kundi la watu waliopotea. Ghaira dhalina, si katika wale waliopotea, wala mudhillina, wala wenye kuwapoteza watu wengine. Maana yake anaweza mtu akawa yeye amepotea, lakini watu wengine wasipotee kupitia yeye. Lakini si mara nyingi kwa mtu aliyepotea asiweze kuathiri na wengine kupotea. Kwa mtu anatakiwa muombe Mungu amjalie asiwe ni katika waliopotea, na wala pia asije akawa ni sababu ya watu wengine kupotea, kwa sababu siku ya Kiyama ikiwa yeye alipotea halafu na watu wengine walipotea kupitia yeye, maana yake atakwenda kubebeshwa madhambi yaliyokuwa mengi zaidi kupitia upotevu ambao yeye aliufanya na watu wengine wakaiga wakaweza kufuata upotevu kama ule. Kwa hapa mtu anatakiwa awe yakadha sana, awe makini sana kwa masala ya kufanya vitendo vibaya, ili isije ikawa watu wengine wanamfanya yeye ndo role model wao wa kumuiga katika yale mambo mabaya ambayo yeye anayafanya, kwa sababu madhambi ya hawa anayoyafanya atakuja kujaziwa kwenye daftari lake. Kwa hiyo tumuombe Mungu tuseme ghaira dhalina, si wenye kupotea, wala mudhillina, wala wenye kuwapoteza watu wengine. Pia Mwenyezi Mungu tunatakiwa tumuombe tuseme harban, tuwe ni vita liaadaika, kwa maadui zako.
Maana yake maadui zako makafiri, sisi Waislamu iwe ni wanaotuogopa zaidi, na tukiingiana nao labda kwenye mapambano, tuwe sisi ni wenye kushinda vita hivyo pale ambapo tunapopambana nao. Isije ikawa sisi ni wanafiki ambao kwenye mapambano baina yetu na makafiri tukaweza kukimbia au tukaanza kusema maneno yaliokuwa si mazuri dhidi ya dini yetu au dhidi ya viongozi wetu. Kwa hiyo harban, tuwe ni vita liadaika, dhidi ya maadui zako. Lakini pia silman, tuwe ni amani liauliyaika, kwa vipenzi vyako, wale watu ambao we Allah subhanahu wa ta'ala unawapenda, wale watu ambao tayari umeshawanyanyua katika daraja za kuwa ni mawalii, basi sisi tuwe ni amani kwao, tusije tukawaudhi, tusije tukawakera, tukaja tukapata sukhti yako na hasira yako. Kwa hiyo pia silman, tuwe ni amani liauliyaik, kwa vipenzi vyako. Taib, nuhibbu, tuwapende, bihubbika, kwa kule kuwapenda kwako, annasa, watu. Yani sisi tujalie tuwe tunawapenda watu ambao tayari wewe Allah subhanahu wa ta'ala umeshawapenda, kwa sababu kuwapenda watu ambao wewe unawapenda, na sisi tutapata sifa ya kupendwa na wewe, kwa sababu nasi tunawapenda wale ambao wewe unawapenda. Kwa hiyo tujalie tuwe ni miongoni mwa watu ambao tunawapenda wale watu ambao wewe tayari Allah subhanahu wa ta'ala umeshawapenda. Isije ikawa kinyume chake, watu wa kheri, watu wa maana, labda mashekhe, wanawazuoni wanaofanya kazi yako ambao wewe unawapenda, ikawa sisi tukisikia sauti zao tunanuna, ikiwa sisi tukisikia sauti zao tunachukia. Hapana, bali iwe kila tunaposikia sauti za wanawachuoni wanavyotoa madarasa, wanavyofundisha, wanavyotoa nasaha kwenye mimbar, almuhimu tunavyowaona ndani ya maisha yao, basi tuwe tunawapenda wale ambao wewe Allah subhanahu wa ta'ala unawapenda. Tusienda tukawapenda watu ambao tayari wameshakwenda katika njia iliyokuwa si sahihi. Kwa hiyo nuhibbu, tujalie tuwe sisi ni wenye kuwapenda, bihubbika, kwa kule kuwapenda kwako, annasa, watu. Wanuadi, na tuwafanye maadui, biadawatika, kwa kule kuwafanya kwako maadui, man, wale ambao khalafaka, wanaokwenda kinyume na wewe. Yani tujalie katika maisha yetu pia wale ambao wewe tayari umeshawafanya kuwa ni maadui, nasi vile vile tuwaone kwamba hao watu ni maadui. Isije ikawa wale ambao wewe umeshawafanya kuwa ni maadui, sisi ndo tunaenda kuwafanya vipenzi vyetu. Ya Rabbi, usitujalie hivyo. Tujalie kwamba na sisi wale unaowaona wewe ni maadui, watu ambao wanakwenda kinyume na amri zako, watu wanaokwenda kinyume na mfumo wako wa maisha uliouleta, nasi tuwaone vile vile kwamba hawa si watu wa maana, ni watu maadui. Kwa wanuadi, na tuwafanye maadui, biadawatika, kwa kule kuwafanya kwako maadui, man, wale ambao khalafaka, waliokwenda kinyume na wewe, min khalqika, katika viumbe wako ambao wewe Allah umewaumba. Pia Mtume haishii hapo, akawa anaendelea kuomba katika dua nyingine, anasema Allahumma, e Mwenyezi Mungu, hadha dua, hii ni dua tuliyoiomba toka mwanzo kule tulikotoka. Mtume alikuwa anamwambia Allah hivyo, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, hadha dua, hii ni dua, wa alaika, na ni jukumu lako, alijaba, kuiitika. Kwa maana yake kana kwamba ya Rabbi, mimi ndo nimeshaomba na ninatumainia insha Allahu taala utaiitika dua kama hii. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, hadha duau, hii ni dua, wa alaika, na ni jukumu lako, alijaba, kuiitika. Wa hadha aljuhdu, na hii ni bidii na hii ni juhudi niliyoitoa mimi ya kukuelekea wewe na kusema na wewe ya Rabbi. Wa alaika, na kwako wewe, atuklan, ndiko kunakotegemewa. Kwa ninategemea ya Rabbi kwa juhudi yangu hii ya kunyanyua mikono yangu ya kukuelezea maombi yangu, insha Allahu taala kwamba wewe utanisikia na utanijibia dua yangu hii. Wa hadha aljuhdu, na hii ni bidii niliyoitoa. Wa alaika, na kwako wewe, atuklan, ndiko kunakotegemewa. Wa inna lillah, na hakika sisi sote ni milki yake Allah. Wa inna ilaihi, na hakika sisi kwake yeye rajiuna, ni wenye kurejea. Wala haula, na wala hakuna mbinu, wala quwwata, na wala hakuna nguvu, illa billah, isipokuwa ni kwa Mwenyezi Mungu al-aliyi, aliyetukuka, al-azim, aliyekuwa mkubwa. Binadamu siku zote yeye hana mbinu, hana nguvu za kuweza kuzichukua wala za kuweza kuzifanya ili akaweza kusalimika au ili akaweza kuyapata yale anayoyatarajia, isipokuwa ni siku zote amuelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mtume anatufundisha kwenye maombi yetu, baada ya kushaomba tuseme hivi: wala haula, na wala hakuna mbinu anazoweza mtu kuzitumia, wala quwwata, wala nguvu anazoweza kuzitoa akaweza kufanikiwa katika kile anachokitaka, illa billah, isipokuwa mwenye hila na mbinu na nguvu, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu al-Ali aliyetukuka, al-azim aliyekuwa mkubwa. Baada ya dua hiyo pia Mtume alilitiririsha dua nyingine, akawa anasema: Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, dhal habli shadid, ewe mwenye kamba iliyokuwa madhubuti. Hablu shadid hapa inakusudiwa ni dini, au hablu shadidi inayokusudiwa hapa ni Qur'an. Kwa hiyo unamsifu Allah kwa kumwambia Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, dhal habli, ewe mwenye kamba, ashadid, iliyokuwa madhubuti, aidha ni dini ya Uislamu, aidha ni Qur'ani, ndio hablu shadidi inayokusudiwa hapo. Wal amri rashid, na ewe mwenye jambo lililoongoka, yani jambo la kupatia. Uislamu kwa ujumla wake hauna jambo ambalo ulilolizungumza ikawa ndani yake kuna jambo lililokwenda kombo. Hapana, kila jambo lililoelezwa ndani ya Qur'an, kila jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufahamisha, hilo ni jambo lililoongoka. Kwa hiyo namuomba Allah kwa kumsifia kwa sifa hizi, wal amri rashid, na ewe mwenye jambo lililoongoka, as'aluka, na kuomba, al-amna, amani, yauma alwaid, siku ya makemeo. Na kuomba ile siku ambayo watu waovu, watu wabaya watasemeshwa vibaya, watazungumzwa vibaya, watafanyiwa mabaya. Ya Rabbi, ninakuomba siku hiyo mimi unipe amani. As'aluka, na kuomba Mwenyezi Mungu, al-amna, amani, yauma alwaid, siku ya makemeo. Hiyo ni siku ngumu, ni siku ya mfadhaiko, watu hawatotambuana, mkubwa hatomtambua mdogo na mdogo hatomtambua mkubwa, mwenye cheo hatomtambua alokuwa hana cheo, na aso cheo pia hatomtambua mwenye cheo. Ni mfadhaiko mkubwa. Kwa hiyo ya Rabbi, ninakuomba ikifika siku hiyo mimi nijaliwe ni katika watu watakaopata amani. Ni dua nzito hii na ni dua muhimu sana mtu aiombe, kwa sababu hayo maisha muda wa si mrefu tutaanza kuyakabili kwa kuingia katika maisha ya barzakh. Kwa anasema as'aluka, na kuomba Mwenyezi Mungu, al-amna, amani, yauma alwaid, siku ya makemeo. Hilo ninakuomba unipe amani. Lakini pia waljannata, na ninakuomba pepo, yauma alkhulud, siku ya ukaazi wa milele. Baada ya kufufuliwa watu, hakuna tena maisha isipokuwa ni maisha ya huko tu. Makazi ya huko ni ya milele, na inategemea mtu anaweza akapata ukaazi wa milele katika pepo na anaweza akapata ukaazi wa milele katika moto. Sasa mimi ya Rabbi ninakuomba unijalie niwe ni katika watu watakaoipata pepo siku ambayo ukaazi wake utakuwa ndio ukaazi wa milele. Waljannata, na ninakuomba unijalie kuipata pepo yaumal khulud, siku ya ukaazi wa milele. Ma'al muqarrabina, niwe pamoja na wale waliokurubishwa, waliopelekwa mbele, waliosogezwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, na si wengine bali hao ni manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naomba unijalie na mimi niwe pamoja na wale ambao watu waliokurubishwa wakawa na daraja za juu kama daraja atakayopewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Basi naomba ya Rabbi na mimi nijaliwe niwe pamoja na mtume wetu Muhammad pamoja na mitume wengineo.
Kwa hiyo ma'al muqarrabin niwe pamoja na wale waliokurubishwa, ashuhud, wenye kushuhudia, kwa maana wenye kumwangalia Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema kule kwenye Qur'an, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Kuna nyuso siku hiyo, siku ya Kiyama, zitakuwa zinapendeza na kwa Mola wake zitakuwa zinaangalia. Kwa hiyo ndio hawa wanaoitwa muqarrabin. Kwa nami nijaliwe ni miongoni mwa kundi hilo, nipate na mimi kwenda kumshuhudia, kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ma'al muqarrabin, niwe pamoja na wale waliokurubishwa, ashuhud, wenye kushuhudia ukubwa, wenye kushuhudia kumshuhudia Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa zao hao muqarrabin ni wepi? Arruka, ni wale wenye kurukuu, assujud, ni wenye kusujudu. Kwa maana yake huwezi kuwa nawe kuipata hiyo daraja ya muqarrabin, Mtume ndo anaashiria hapa, ni mpaka uwe ni mwenye sifa ya kurukuu na kusujudu. Rukuu na kusujudu maana yake hiyo ni sala, nake uwe ni mtu mwenye kuswali sana, iwe swala za faradhi, iwe swala za sunna kama duha, witri, tahajjudi, swala kama hizo ukawa unakwenda nazo, ndio na wewe utapata hiyo daraja ya kuwa pamoja na hao muqarrabin ashuhud. Kwa hiyo arrukai, wenye kurukuu, assujud, wenye kusujudu. Lakini sifa yao ya pili, walmufina, na wale wenye kutimiza, laka, kwa ajili yako, biluhud, ahadi. Kwa hiyo ili uwe pia ni katika muqarrabin, ni uwe ni mtu ambaye unatekeleza na unatimiza ahadi. Na ahadi ziko ambazo tulizoahidiana na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia ziko ahadi tulizoahidiana na binadamu wenzetu tunaoishi. Kwa hiyo ili mtu awe na sifa ya muqarrabin, baada ya kwamba ni mtu mwenye kuswali sana, lakini pia awe ni mtu mwenye kutimiza ahadi zilizopo baina yake na Allah, kama hiyo kutekeleza amri za Allah kwa ujumla wake, lakini vile vile kuishi vizuri na watu, anapokopa akarejeza, vitu kama hivyo. Huyo ndo atakuwa almufin laka, ni katika jumla ya wale almufina laka biluhud. Kwa hiyo pia walmufina, na wale wenye kutekeleza au kutimiza, laka, kwa ajili yako Allah subhanahu wa ta'ala, biluhud, ahadi. Innaka, hakika yako wewe Mwenyezi Mungu, rahimun, ni mwingi wa rehma. Kwa hiyo kwa wingi wa rehma zako ulizo nazo na kwa wingi wa huruma yako ulionayo, naamini ya Rabbi na mimi utaniingiza katika kundi la hao muqarrabin, na utanipamba na hizi tabia za arruka, as-sujud na almufina laka biluhud, kwa sababu wewe unasifika kwa sifa ya rahim. Kwa innaka, hakika yako wewe Mwenyezi Mungu, rahimun, ni mwingi wa kurehemu au ni mwingi wa rehma, lakini pia wadud, ni mwingi wa mapenzi, unawapenda waja wako. Kwa nami ninayekuomba natamani ya Rabbi unipe mapenzi yako, ukishanipa mapenzi yako uniingize katika hilo kundi la almuqarrabin. Tayib. Wa anta, na wewe Mwenyezi Mungu pia, tafalu, wafanya ma turid, unalolitaka. Kwa miongoni mwa yale unayoyataka, ninakuomba ya Rabbi unijalie utake na mimi kuniingiza katika hilo kundi la muqarrabina ashuhud, kwa sababu wewe una sifa ya unachokitaka ndicho unachokitenda. Kwa na mimi nanyanyua mikono yangu na kuomba ya Rabbi utake sasa kunitoa katika kundi hili niliko, unifikishe katika kundi la wale almuqarrabin. Wa anta, na wewe ya Rabbi, tafalu, unafanya ma turid, kile unachokitaka. Subhana, ametakasika sana, man, yule ambaye, ittasafa, mwenye kusifikana, bilizzi, kwa utukufu. Ametakasika na kila aina ya sifa mbaya na kila aina ya upungufu. Nani aliyetakasika? Man ittasafa, yule anayesifikana, bilizzi, kwa utukufu, waqala bihi, na akashinda kwa utukufu huo.
Yani hakuna ambaye anaweza kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala kwa nguvu na uwezo alionao. Subhana, ametakasika, man ittasafa, yule mwenye kusifikana, bilizzi, kwa nguvu, waqala bihi, na akashinda kwa nguvu hizo. Najua duniani kuna watu wenye nguvu na utawala mkubwa wanaweza kuwashinda wengine wenye dola zilizokuwa ndogo ndogo, lakini Allah yeye anasifikana kwa nguvu, nguvu ambazo hawezi kushindwa na yoyote mwenye dola ya aina yoyote. Kama historia inavyozungumza, walipita watemi wakina Firauna na nani, wakatamani mpaka kupambana naye Mungu, lakini hawakuweza, kwa sababu Allah anasifikana na nguvu, nguvu ambazo hawezi kushindwa na kiumbe yoyote. Kwa subhana, ametakasika, manittasafa, yule mwenye kusifikana, bilizzi, na nguvu, waqala bihi, na akashinda kwa nguvu hizo. Subhana, pia ametakasika, man, yule ambaye, labisa almajda, aliyejivisha au aliyevaa heshima, watakarama, na akatukuka, bihi, kwa heshima hiyo. Subhana, ametakasika, man, yule ambaye, labisa, aliyevaa au aliyejivisha, almajda, heshima, watakarama, na akatukuka, bihi, kwa heshima hiyo. Hakuna ambaye aliyeivaa heshima alionayo Mungu. Waangalia tu yale majina yake, mpaka leo hakuna ambaye anaweza kujiita anaitwa Allah. Hakuna hata binadamu mmoja pamoja na watu wote waliopita ndani ya ulimwengu huu jina hilo akaweza kusema na mimi jina langu kuanzia leo ninaitwa Allah. Hakuna aliyethubutu hivyo, kwa sababu Allah amejivisha heshima kubwa kiasi ambacho hakuna anayeweza kuivaa heshima kama hiyo. Kwa hiyo subhana, ametakasika, man labisa, yule aliyevaa almajda, heshima, watakarama, na akatukuka, bihi, kwa heshima hiyo. Subhana, pia ametakasika, man, yule ambaye, la yambaghi, haifai, atasbihu, kujitakasa kwa tasbihi, illa lahu, isipokuwa yeye tu Mwenyezi Mungu. Pia Mwenyezi Mungu anatakasika na anasifika kwa sifa ambayo hakuna anayeweza kutakaswa kwa ule utakatifu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa yeye tu. Yani mfano tuseme hapa duniani tumsifu mtu mwisho wa kumsifia, lakini hatuwezi kumtoa makosa tukasema huyu hana makosa hata kidogo, ni mtu aliyepatia 100% katika maisha yake yote aliyoyafanya ni ya sawa. Hakuna, isipokuwa yapo madhaifu ambayo atakuwa ameyaonyesha. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anasifika na anatakasika utakatifu ambao hakuna mwingine yoyote anaweza kuufikia utakatifu kama huo. Ndiyo subhana, ametakasika, man, yule ambaye, la yambaghi, haifai na wala haitakikani, atasbihu, kumtakasa, illa lahu, isipokuwa yeye tu Mwenyezi Mungu. Pia subhana, ametakasika, dhil fadli, mwenye fadla, wa ni'am, na mwenye neema nyingi. Allah ametakasika kwa sababu yeye ana fadhila nyingi. Fadhila ni kumpa mtu kitu wakati mwingine bila hata yeye mwenyewe huyo mtu kuwa na sifa za kupewa kitu kama hicho, lakini Allah anawapa watu, ndo alfadl, mwenye fadhila, kwa maana anatoa ziada kwa watu ambao wengine hata hawastahiki ziada, lakini yeye Allah tu kwa rehema zake na mapenzi yake anatoa. Kwa ndio subhana, ametakasika, dhil fadli, mwenye fadhila, wa ni'ami, na mwenye neema. Subhana, pia utakatifu ni wa Allah, ametakasika, dhil qudra, mwenye uwezo, wal karam, na nuru, fi bashari, katika ngozi yangu. Ngozi yangu pia ya Rabbi itie nuru. Ndo kuna watu ukikabiliana nao tu, ukiwaona tu unaona kuna kitu Allah amewavisha, nyuso zina nuru. Wamo watu kama hao Allah amewavisha. Kwa na wewe muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akutilie nuru kwenye ngozi yako. Wa nuran, na nuru, fi bashari, katika ngozi yangu. Wa nuran, na nuru, fi lahmi, katika nyama yangu. Ipe nuru nyama yangu kiasi ambacho hata nikifa Nisije nikaoza, uwe mwili wangu una nuru, unang'ara muda wote, hakuna wadudu ambao wataushika wakauchezea wakaweza kuuharibu. Iwe nyama yangu imekaa vile vile na ina nuru. Kwa wanuran na nuru fi lahmi, katika nyama yangu. Wanuran na nuru fi dami, katika damu yangu, isije ikageuka usaha ikawa imevunda baada ya kufa. Iwe imekaa vile vile katika muundo wa damu, haijageuka kuwa ni usaha, mwili ambao ukaoza ukachakaa. Ya Rabbi, nipe nuru kwenye damu yangu. Ni dua muhimu ambazo mtu akizipata dua kama hizi ndio unakutia hata amekufa miaka mingapi, watu wakichimba makaburi unaikuta miili iko vile vile, kwa sababu hiyo ni miili ambayo iliyotiwa nuru na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wanuran na nuru fi dami, katika damu yangu. Lakini pia wanuran na nuru fi idhami, katika mifupa yangu. Mifupa yangu ya Rabbi itie nuru, isije ikabunguka ikaoza ikaliwa ikachakaa, iwe vile vile kama ulivyoniondoa ndani ya ulimwengu kamili, basi hata nikiishi maisha yote nitakayoishi ya barzakhi, mifupa yangu iwe iko kamili. Ndio wanuran na nuru fi idhami, katika mifupa yangu. Pia wanuran na nuru min baini yadayya, mbele yangu kuwe kuna nuru, nikitembea usoni yangu kuwe kuna nuru, kiasi ambacho kadri ninavyokwenda yale ninayoyaendea yawe ni maeneo au mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala unayapenda na unayazingatia. Lakini pia wanuran na nuru min khalfi, nyuma yangu ninakotoka pia uniwekee nuru, kiasi ambacho hata akija sheitani ashindwe kuniingia kwa nuru ambayo umeniwekea nyuma yangu, au yoyote anayekusudia kunifanyia shari, nyuma yangu uweko ulinzi mkubwa ambao ni nuru yako ya Rabbi, iwe inaweza kunihifadhi. Wa nuran na nuru min khalfi, nyuma yangu. Wa nuran na nuru an yamini, kuliani kwangu pia niwekee nuru hiyo. Wa nuran na nuru an shimali, kushotoni kwangu. Almuhimu yote Allah nijaliwe nimezungukwa na nuru, kuliani niwe na nuru, kushotoni niwe na nuru. Lakini pia wa nuran na nuru min fauqi, juu yangu pia ya Rabbi uniwekee nuru itakayokuwa inaniangazia. Wa nuran na nuru min tahti, chini yangu, kila upande, kila kona, kila kiungo, ya Rabbi ninakuomba unitilie nuru. Alafu Mtume akasema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, zidni nuran, nizidishie mimi nuru. Maana nimeomba nuru kwenye baadhi ya viungo na kila pande, lakini pia naomba iongeze hiyo nuru kwa kadri ya siku zinavyokwenda, basi nuru yangu iwe inaongezeka, isije ikawa inafifia. Kwa Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, zidni nuran, nizidishie mimi nuru. Wa a'tini nuran, na nipatie mimi na nipe mimi nuru. Wa a'dhim li nuran, na ikuze ifanye kubwa nuru yangu. Waj'al li, pia nijalie mimi yote, nuran, ni nuru, birahmatika, kwa rehma zako, ya arhamar rahimina, ewe mbora wa wenye kurehemu. Hizo ni baadhi ya dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa akimaliza tu kusali sunna ya kabla ya sala ya alfajiri alikuwa hizi anaziomba. Na ikiwa mtu atamuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua kama hizi, na maana kwa uchache angalau ndo huo tulioutoa, na akakupatia haya, maana yake wewe utakuwa ni mtu mzuri na ni mtu wa kheri, na ndo mtu utakayeishi salama ndani ya dunia hii na utakayeondoka salama ndani ya dunia hii, na hata huko tunakoelekea utakwenda kupata maisha yaliyokuwa ya salama. Hapo tutaweka kituo insha Allahu taala, tutakujaondoka. Fa idha faraghta min ad-du'a, mtu akishamaliza kuomba dua anatakiwa nini afanye? Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.